Na hii ndasema tu hata ile we, I think wewe ndo ulikuwa mtu wa kwanza kunipatia interview.
Mara kwanza
Kwanza ulikuja hapa tukifanya interview, ilinipata pia mimi mwenyewe nikiwa bouncer.
The last time ulivurugana na mtu yani ukajikuta kwamba umetandikana ilikuwa ni
Kazi tu, vijana wakanipiga mawe, hata nakonga na alama ingine hapa kwa macho yangu. Ukiangalia yani it's a permanent mark yani, kwa sababu macho yangu haikuona kama wiki mbili kinaumana. Kwa vijana kama 10 tulikuwa wawili. Vita vita, mwizi mwizi mwizi. Sasa mimi nikaanza kukimbia.
Bwana
Nakimbia na huyu jamaa kweli ni mwizi. Jamaa ni mwizi. So nikafika mahali pengine hapo ndio kesi ikapelekwa police station, wakakuja wakani arrest.
kidogo
Mimi sikuwa nimeenda court. Mimi hata hiyo mambo sijui sana, 15,000 natoa wapi yani.
ndani
Tumambo ingia huko ndani ya mimi nilikuwa walichukua kusema kuchukua prints zangu, wewe tunachukua prints zako, you're a pro, you're a convict now.
mimi kwanza
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Sindo mashampez mazee, kama kawaida Mambo Mseto, round ikiwa ndio hii hapa, round ya pili tunaingia na mizuka kama unavyosikiliza mtu wangu. Hii hapa ikiwa ni kazi ambayo imetoka kutoka kwa Khaligraph Jones ambaye tuko naye leo katika Mseto. Naomba kwanza tumkaribishe bro, ningependa uingie kwanza na mistari. That's how we do it.
Ningekuwa na headphones manzee ninge nini, lakini sawa. Tufanye rada safi ya. Rada safi, rada safi. For success kijana na kuanga thirsty. I do my best juu mistaki blunder, trust me. Kuishiwa when I'm still at the top kama Tuskies. Mana bad still humble John touch streets. Mila mama kijana hapana kiss rada safi nikishajengea mother kasri another plus G and your sick makes a brother happy.
Hey.
Yes sir.
Mazee umenitouch. Na kitu kimoja ambacho kinanipendeza sana Khaligraph ni jinsi ambavyo uko close sana na mamako. Na pia naona umemtaja katika hii ngoma kumjengea mama kasi na vitu kama hivyo hapo.
Course, yes.
We kuwa karibu na mamako hivi, when was the last time unakumbuka madhe akikupunish, akikupatia kichapo kwa ajili ya kufanya kitu ambacho si sawa?
Madhangu ajaini punish as such.
Hata ukiwa mdogo?
Mamangu si mkali.
Eh?
Budangu ndo alikuwa mkali, yeye ndo alikuwanga, unajua ukifanya kitu yenye ufai kufanya kinaumana, unajua mshipi inatembea, lakini madhe alikuwanga ni mpole sana, yeye achapangi watu, yeye atakuombea.
Eh. Oh.
Ataombea mapepo itoke.
Okay, wakati buda alikupatia punishment ukiwa mdogo growing up, ilikuwa umefanya?
Nilikuwa nimefanya nini? Nilikuwa ingine nakumbuka nikiwa primary, kuna mamangu alikuwa ameniambia nisikubali mwalimu anichape shule.
Aha.
So mwalimu mwingine hapo akaanza siku fulani hapo akakuja akaanza kujaribu kunichapa, nikasema mamangu alisema nisiguzwe.
Eh.
Ikakuwa kesi kesi, mimi nao nikavurugana huko, nikakimbia nikaenda nyumbani.
Eh.
Lakini kufika nyumbani mzae hataki kujua hiyo mambo. Wewe kwa nini umekimbia shuleni? Kwani hao watoto wengine hawachapu?
Eh.
Sasa si akafanya hiyo kitu
Akakunyoosha.
kwa nyumba sasa yani. Yaani ulikimbia shule kuja upewe kwa nyumba.
Okay, ni sawa kusema kwamba ulidekezwa udogoni na madhe?
Kudekezwa.
Kudekezwa ni kama kutendekezwa, ile kubembelezwa sana. Mtoto wa mama.
Oh.
Utajitahidi mtoto wa mama.
Si sana. Kiwango yake yani unajua si sana, lakini mamangu ni mtu ambaye mwenye ana yes, si mtu mkali unajua, lakini sasa kidogo pia mtu akikuonyesha ukiwa anakuraise venye inafaa, pia wewe mwenyewe hutaki umdisappoint, so lakini si sana, kiasi yake.
Very true.
But I'm a mama's boy. Mimi ni mtoto wa mama.
Mama's boy. Ile mbaya. Ndio maana
Ile mbaya, ile na hiyo ni ile mbaya.
okay, yapo mambo mengi sana ambayo naamini kwamba umejifunza kutoka kwa mamako ambayo you're always proud of your mom.
Kweli, kweli kabisa.
Apart from malezi na vitu vingine, ni values gani ambazo mamako ameinstill kwako kama
Oh. Mamangu amenifunza vitu mingi, ama kuna vitu mingi nimechukua kutoka kwake. Kama mambo ya kutrust the process. Hapo unaweza kuwa unafanya jambo fulani lakini unaona ni kama kitu haifanyiki, saa zingine inaweza kukupatia frustration utake kuacha. Lakini mamangu alinifunza kwamba wewe ukiaminia na kama kitu ni yako, hata kama itafanyika saa ipo siku moja yenye itakuja kufanyika.
Very true.
So hiyo ni Hiyo ni kitu nilichukua kwake sana sana, na hata ndo mpaka wa leo niko hapa hivi, unajua.
Very true.
Yeah, so yeah, that hiyo amongst other things yani. But hiyo ndo the main one yenye naweza sema yani, ambapo bila hiyo hata basi Khaligraph angekuwa.
Trust the process. Hii ni kitu ambacho mamako alikufunza.
Yeah.
Wengi wanakuona kwamba umefika hapo, wanachukulia kwamba ulifika tu, ulianguka. Kuna wale ambao hawajui kwamba kuna magumu ambao ushaiyapitia. Do you remember facing rejections wakati unajaribu kutafuta njia ya kupenya?
Yeah, mambo ilikuwa mingi. Hata na hii ndasema tu hata ile we, I think wewe ndo ulikuwa mtu wa kwanza kunipatia interview, one of the first people wa kunipatia juu nikikuja hapa hivi mara yangu ya kwanza ilikuwa ni 2000 and 2011, 2012 hivi. Yeah, na hata bado sikuwa watu wakuwa wananinau, watu wakuwa wananitambua.
Mseto Extra.
So kulikuwa na challenges yani, but I mean like venye nimekwambia, mamangu alikuwa ananiambia hii kitu ni kuaminia na kuongoja wakati wako ufike, unaona. So mimi hata despite zile mavitu mingi unapitia, as long as uko na ile fikra yani, ama sijui mnaitaje yani, iko kwa kichwa ndani ndani, unajua ipo siku itakuja. So kwa hiyo harakati you feel ni kama ati inakupatia pressure. Hakuna pressure, itafika.
Unaamini tu one day itafika. Wewe yani ni mtu ambaye una passion kubwa sana na ni kielelezo katika swala la kuwa passion na kitu ambacho unafanya muziki. Have you ever had any other hustles apart from kuhustle kwenye muziki? Ushai jihusisha na kazi zingine?
Mara kwanza nikuja hapa tukifanya interview ilinipata pia mimi mwenyewe nikiwa bouncer. Hiyo ndio ilikuwa ni kazi yangu.
Wakumbushe watu.
Mi nilikuwa na bounce vibaya sana, nimebounce on many events that were taking place, lakini nilikuwanga nimeandikwa kazi pale club moja pale inaitwa Reminisce, ilikuwanga hapo inaitwaje pale Wilson Airport. Ingine walikuwa wanapiga mugithi sana hapo hivyo. So hapo ndo nilikuwa na permanent job kama bouncer. Naweza sema hiyo ndo kazi nilifanya sana yani, na nilikuwa naibalance pia na mziki. Lakini ikafika wakati sasa jina pia watu wanaanza kuona ona wanaona huyu sisi tunakujua. Sasa along the way ikabidi nikaacha tu yani, nikaacha, niliona mziki imeanza kukanika inaleta form.
Yeah. Kwa nini uliamua kuhustle kama bouncer? Alafu wewe ni mtu ambaye unapenda mazoezi, body yako yenyewe ni ile nini ilikuvutia katika hii kwa
Kwanza na mali natoka pale Kayole, kila mtu anajua hivyo, nimeshinda nikisema hivyo. Tumetoka shule, umetoka shule na hamna namna, unajua utaka kutafuta njia ya kutafuta riziki na hakuna opportunities. Na nilikuwa naendanga gym, rafiki yangu fulani alini introduce kwa gym fulani huko Kayole, ilikuwa inaitwa Rolin. Sasa tukiwa harakati ya kuinua chuma pale, ndo jamaa fulani akaniambia, "Hey, by the way, kuna job kama bouncer unaweza fanya, unalipwa 500 per night." So hiyo ni kitu inaweza kuku interest, lakini yenyewe nilianza hata kama bado nikiwa around form 3 hivi, hiyo ndo nilianza kuifanya 2008, 2009 hapo ndo nilianzia kuifanya yani.
Ubouncer. Wow.
Lakini mimi unajua kuna form so unatafuta form,
Na hiyo ndio ikawa hustle yako ya kwanza kwanza.
kakuwa hustle kabisa kabisa yani. Ukiniona hata nikienda mahali pengine labda mtu anaona tu huyu jamaa anakaa kama bouncer, unajua. Hata bouncing kafanya sana ikanipatia attitude ya unajua si tukiingia kwa hii game watu kama sisi ilikuwa ngumu kidogo kupenya, unajua.
Very true.
So mimi nilikuja na ile attitude ya bouncer ile like, ah, wewe nini, tuko hapa tunagonga kifua, hakuna mtu ananiambia kitu.
Yeah. Chest. Aha. Noma sana. Kimoja kali ambacho watu wengi inakuwa ni kama hulka watu kuona jinsi ambavyo ulivyo. Kuna wale watu ambao wanachukulia, hey, mazee yule ni OG. Anakaa mjeuri mjeuri, mkali mkali. Mwili wake ukimwona mkubwa kama ulivyosema kwamba uliingia kwenye ubouncer. Watu wengi wanachukulia mabouncer ni watu ambao wanatumia sana kifua na wanakuwa watu wakali wajeuri. Is this your personality? Is this the kind of person you are?
Mi sijui, I don't know the kind of person I am. Nyinyi ndio mnaweza kuniambia, wale wamekutana na mimi wanaweza sema, lakini I believe I am huwa sina mambo mingi, I'm a very easy guy to kufanya naye kazi. Mi pia nakuanga professional kwa kazi yangu.
Ukiniita interview, I'll be here on time. Yani sinanga mambo mingi yani. I think kwa ile harakati ya unafanya hivyo na unakuwa serious kidogo. Na tena mi nilipatiwa sura ingine yenye watu wanaonekana nimekasirika wakati wote, even when I'm not talking, yani kinyamaza hivyo naona huyu jamaa kuna amenuna yani.
Amenuna.
Lakini sinanga ubaya, sinanga ubaya.
Aha.
Sidhani niko na ubaya.
The last time ulivurugana na mtu yani ukajikuta kwamba umetandikana, ilikuwa ni
I think ilikuwa ni 2000 and has to be 2010, 2010 or 11 hapo hivyo.
what happened?
Nini kazi tu, vijana wakanipiga mawe, hata nakonga na alama ingine hapa kwa macho yangu. Ukiangalia yani it's a permanent mark yani, kwa sababu macho yangu haikuona kama wiki 2 hivi yani, alinipiga na mawe kwa macho. Ilikuwa tu ni hiyo altercation, unajua ile hizo mambo.
Ilikuwa ni tukio gani ambalo lilipelekea mpaka kukawa na mzozo?
Hiyo time tulikuwa na rafiki yangu anaitwa Profis. So tulikuwa tumetoka mahali pengine panaitwa Kangundo Road huko Saika. Alafu sisi tulikuwa tunapiga luku hiyo time na zile nguo bagi bagi, unajua zile nguo za kitambo. Tukapita mahali pengine hapo nje tukaona mavijana wengine hapo wakisema, nyinyi mnakaa watoto wa mama, nyinyi mmevaaje hiyo, nileteni kitu nini. Na mimi hiyo wakati huwezi kuniambia hivyo.
Aha.
Hiyo wakati ukiniambia hivyo kinaumana. Kwa vijana kama 10 tulikuwa wawili. Vita vita, watu pale Kangundo Road kulikuwa na traffic haipiti, walituingiza kwa mtaro. Vita ilikuwa mingi bana. Sasa tulikuwa na kimeumana, wakaanza kusema sisi ni wezi. Unaona?
Oh my.
Sasa wakatugeuzia wizi, mwizi, mwizi, mwizi. Sasa mimi nikaanza kukimbia, unaona?
Aha.
Sasa unajua ukikimbia tena, mimi sijai kuwa mtu mdogo, mimi nilikuwa tu mtu mkubwa maisha yangu yote as far as I can remember.
Aha.
Naona mtu mkubwa anakimbia, wana huyu jamaa kweli ni mwi. Jamaa ni mwizi. So nikafika mahali pengine hapo ndio nikarushiwa mawe kutoka from a distance, yani ikanipiga hapa macho.
Wah.
Ndio watu wengine wakatokea hapo wakasema, tunamjua huyu ni si nini nini. Hivyo tu ndio ilikuwa mara ya mwisho yani kwa hivyo.
Kupigana na mtu. Wah. But iliishia vizuri kwamba ulipelekwa hospitali, hakuna mtu alikuja labda baadaye, haikuwa ni historia ya mob justice.
Nini haikuwa story ya mob justice, lakini unajua sasa hiyo time pia sisi tumetoka Kayole. Yani haikuishia hapo, lakini tuseme tu hiyo siku yani for now iliishia ngapo juu revenge
Kwa hivyo kulikuwa na revenge. Ili happen.
mambo ni mingi kwa hii dunia.
Hebu niambie revenge ilikuwaje? Uliwatafuta hao jamaa?
Tulirudi mtaa, tukarudi mtaa. Mimi saa hizo nimetoka Saika, ilikuwa ni mali ukimake it kama umetoka Kayole unaenda mahali kama Saika ama Komarock.
Aha.
So tukasema ile kusema ile thought ya ati vijana wa Saika ati wametuvuruga, hata kama walikuwa wengi haikuanga imenanipatia amani. So tukirudi mtaa, si tukaleta nini, si tukachukua watu huko na tukarudi hiyo area yao. Walikuwa na duka hapo wanauza mogoka, walikimbia, tukabeba hiyo nini mira yote na kila kitu kwa hiyo duka, tukarudi nayo nini tukarudi nayo sasa Kayole.
Mkawapata? Saika.
Sasa ama vijana walikuwa wanataka iendelee kuwe kesi kubwa, nikasema tuache tu yani, because kwa inaenda kuwa noma zaidi yani.
Ushaifikiria kwenda ku make peace na hao jamaa wakikuona wanakumbuka?
Na I think hiyo ilikuwa ni because ilikuwa ni kitambo.
Kabla hata hujakuwa msanii. Ule
Nilikuwa no, mimi nilikuwa na rap tu, lakini hiyo time akili mindset ilikuwa mbaya sababu ya mahali umetoka. Na unajua vision yetu pia haikuanga, hauna ile vision ati unaona ati 10 years from now I'll be here here or there there, unaona ulikuwa tu unafanya tu vitu for the sake of just doing them.
Yeah. Kwa ajili ya leo na kesho.
Yeah, exactly. But hiyo ni vitu ukiangalia, ukilook back unasema that situation was not handled properly yani, because that's stupid yani, you don't react ama take revenge.
Okay.
Hiyo si kitu poa yani.
Si kitu poa. Siku hizi watu wengi sana wanapitia fadhaa, stress, depression na vitu kama hivyo hapo. Wewe ushaijipata kwenye situation ambayo ni kama hiyo?
Yeah, hata ndio I actually highlight kwa album yangu. Mi nimekuwa na ma situation mingi, hata watu wengi sana huwa wajui, sababu pia around 2011 2012 niliekelewa. Kuna mtu aliniekelea sijui nimeiba nini yake, alikuwa na some iPod sijui kitu ndogo tu, vitu za mtaa mtaa kidogo, kesi ikapelekwa police station, wakakuja wakaniarrest. Mimi sikuwa nimeenda court, mimi sikuwa najuanga mambo za court zinafanywaje. Mimi najua tu kisema si mimi nimeiba, hiyo mambo inaisha.
Inaisha.
Ikapelekwa, ikakuwa ni court case Makadara. Mi nimeenda pale tu, wamenifanyia hearing juu nilikuwa nimeshikwa nikapelekwa police station, alafu akasema hii kesi inapelekwa court. Mi nikijua ikienda court, mi najua kuna justice ile, once you have proof unaachiliwa. Akasema hii kesi itasikizwa nini, sijui next month. Bond imewekwa sijui ya 15,000, ilikuwa ni ya 20,000, 15,000, 20,000. Lipa saa hii uachiliwe uende urudi next month ama uingie ndani.
Uingie ndani.
Mimi hata hiyo mambo sijui sana, 15,000 natoa wapi yani? Tumwambia ingia huko ndani ya, hebu ule prosecutor kuna mapolisi pale, ingieni huko nyuma, ingieni huko nyuma. Tumeingia huko nyuma kidogo kidogo, ile lori ya industrial area imekuja. Tumeshaingizwa ndani, tumepelekwa Inda.
Wa?
Stay there for like 2 weeks hivi, 3 weeks, 2 weeks ndo nikatoka yani. Mama yangu tukang'ang'ana ng'ang'ana, tuka collect ile pesa 15,000 inachukua watu 3 weeks kuchangisha changisha yani. So hiyo wakati unaona vitu kaa hizo yani, unajua hukufanya hiyo kitu lakini imekupa, unaenda kukutana na watu kama kina Onyancha. Mimi nilikutana na Onyancha huko nini Inda. Shinda ai. Yani kitu kidogo hivi imenifikisha hapa hivi yani.
Wa?
But dunia tu pia iko na mambo mingi yani. That was like close to 2012, 2011 hapo hivyo.
What did that teach you?
Kasema tu
Experience ya jela
experience ya jela,
ama rumande
mimi sitaki mambo, siwezi taka kitu yote yenye inaweza nifikisha karibu na police station ama nini, kupelekwa court.
kwenye mkono wa sheria.
Court. Mimi kwanza, mimi nilikuwa walichukua kusema kuchukua prints zangu, wewe tunachukua prints zako, you are a convict now. Mimi hata mahali kama America nini nilikuwa najua hizo star ienda. Nikasema mimi nafanya tu muziki, lakini mimi nikimaliza kufanya bouncing yangu nitaenda huko Malindi nikuwe waiter ni nini, juu mimi maisha hata imenichosha hii mambo ni mingi huku Nairobi yani.
Kesi ilishaje?
Kesi, hiyo kesi ili they, I was actually, they charged me for it. Wakasema ile ni wakani fine.
Aha.
Wakaniambia nilipe 20,000 ama nipatiwe 4 months tena kwa nini?
Aha. Aha. Wa.
Kwa jela. Nikamwambia chukueni ile 20,000 ilikuwa nimeweka kwa bond, mtumie kama fine yani.
Aha. Aha.
So hivyo ndio hiyo kesi iliisha, and then after that, yeah.
Wa. I see.